Ifuatayo ni habari ya Kithure Kindiki ambaye kwa sasa ndiye naibu wa rais nchini Kenya ambaye amechukua madaraka kutoka kwa Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais nchini humo tangu uchaguzi kufanyika mwaka 2022. Habari hii ya Kithure Kindiki, naibu wa rais wa sasa nchini Kenya, imeweza kuwafanya Wakenya wengi kujadili katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kusema ya kwamba Kithure Kindiki anamshughulikia Rigathi Gachagua. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, hebu ungana nami moja kwa moja twende tukaangazie habari hii kwa kina zaidi na kuona je, ni kweli Kithure Kindiki anamshughulikia Rigathi Gachagua? Chanzo chetu cha habari hii kinatuarifu habari hii kwa kina kama ifuatavyo. Magazeti ya Kenya. Jinsi sauti ya upole ya Kindiki itamsaidia kufaulu mahali wengine walishindwa. Kwani ni wakina nani walishindwa? Sikiliza. Katika gazeti la The Saturday Standard, gazeti hilo liliripoti kwamba kuna miezi 32 pekee ya kuibua hisia huku ulimwengu ukisubiri kuona ikiwa mhadhiri wa sheria mwenye sauti laini na ya upole Kithure Kindiki itafaulu katika siasa, eneo walikoferi maprofesa wawili, mmoja wa hisabati na mwingine wa historia. Kabla ya Kindiki kuvuka hadi Harambee Annex wiki jana, alikuwa ametanguliwa na maprofesa wawili, George Saitoti na Joseph Karanja. Mfumo wa hisabati wa Saitoti kwa Ikulu ulikosewa na hivyo kufifisha upangaji wake katika eneo la nambari 2 ambalo alikuwa amekalia kwa muda wa miezi 13. Historia ilimfundisha marehemu Karanja kwamba siasa ni mchezo wa mpira, tofauti na somo alilokuwa amebobea hadi ngazi ya udaktari. Alidumu kwa mwaka mmoja tu kabla ya ustaarabu wa kawaida kutupwa nje ya dirisha na nafasi yake kuchukuliwa na majambazi ya kisiasa ambayo yalimwondoa madarakani. Kabla ya zawadi hizi kulikuwa na Mwalimu Jaramogi Oginga Odinga na Daniel Arap Moi ambao waliacha masomo muhimu kwa wanafunzi wenye bidii kama vile mwanauchumi Mwai Kibaki na mtaalamu wa mimea William Ruto kushinda tuzo kuu, yaani urais. Historia ya Kenya imejaa somo kwa makamu wa rais na manaibu rais kuhusu jinsi ya kuunganisha nchi na kuiweka sawa. Kuna mafunzo pia ya jinsi ya kutoongoza taifa, kwani manaibu waliojizatiti kupita kiasi wameonyeshwa mlango ama na wananchi au wakubwa wao muda mrefu kabla hawajapanda urais. Mbali na mambo aliyojifunza wakati huo kwamba uaminifu, uaminifu na uaminifu kwa mamlaka ambayo ni mwongozo katika ulimwengu wa kisiasa, Kindiki pia ana faida ya kujifunza kutoka kwa naibu rais ambaye pia alionyeshwa mlango baada ya kile wabunge alieleza kuwa ni kumdhoofisha na kumfanyia hujuma bosi wake. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, katika gazeti la Taifa Leo, kwa mujibu wa gazeti la Kiswahili, Wamarekani wameanza kupanga kuhamia nje ya nchi baada ya kubainika kuwa Donald Trump ameingia ikulu ya White House kwa muhula wa pili. Data ya utafutaji wa Google inaonyesha kwamba Wamarekani wengi wanatafuta taarifa kuhusu kuhamia nchi kama Canada. Nia hii ya utafutaji iliongezeka kwa asilimia 1270 ndani ya saa 24 baada ya kura kufungwa Jumanne kwenye pwani ya mashariki ya Marekani. Zaidi ya hayo, utafutaji wa taarifa kuhusu kuhamia New Zealand uliongezeka kwa karibu asilimia 2000, wakati Australia ilipata ongezeko la asilimia 820.
Idadi ya utafutaji huu kwenye Google ilifikia rekodi mpya kwa wakazi wa pwani ya Mashariki. Kulingana na tovuti ya uhamiaji ya New Zealand, karibu watu 25,000 kutoka Marekani walitembelea tovuti hiyo ili kuwasilisha maswali kuhusu uhamisho ikilinganishwa na 1500 pekee katika kipindi kama hicho mwaka jana. Wanasheria wa uhamiaji wameripoti ongezeko kubwa la maswali kutoka kwa wananchi waliokata tamaa. Tamaa hii ya kuhamia nje ya nchi inaakisi kile kilichozingatiwa baada ya ushindi wa Donald Trump wa 2016. Wakati huu kuchaguliwa tena kwa Trump na kuendelea kutawala kwa chama cha Republican kumezua wasiwasi miongoni mwa wapiga kura wengi wanaohisi kuwa demokrasia ya Marekani iko hatarini. Utafiti wa kikundi cha utafiti cha Edison unapendekeza kwamba wasiwasi huu unachochewa na hofu ya kuongezeka kwa mzozo kati ya wanademokrasia na wa Republican kuhusu masuala ya rangi, jinsia na haki za uzazi. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari muda huu, nasi tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo, kama jinsi ambavyo tumeiangazia kwa undani zaidi kutoka katika chanzo chetu cha habari. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Hebu share mtazamo wako na maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa habari hii. Tukutane tena katika habari nyingine. Usiache kusubscribe, usisahau kusubscribe, lakini pia endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.